Yaliyotuma kwako, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Baba choma, Baba choma, roho ya majina, roho ya majina, roho ya majina, roho ya majina. Kuna majina yanatuma kwako usiku usiku, kuna maroho yanatuma kwako usiku usiku, yanakuharibia maisha yako, yanakuharibia maisha yako. Hayo majina yaliyotuma na waganga, yaliyotuma na wachawi, yaliyotuma. Kuna watu ambao walikuendea kwa muganga, kuna watu ambao walikuendea kwa mchawi ili uharibikiwe, ili urogwe, ili uachwe. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, tunaifuata, tunaifuata, toa majina, achilia moto, yasa, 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 choma uchawi, yasa, choma manyoka, manyoka, nyoka la baharini, nyoka la baharini, nyoka la baharini, nyoka la mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu iliyowekwa, usikae kwa mume, usikae kwa mume, usikae kwa mke, usikae na mke, usikae na kazi, hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu inavuruga, vuruga mizimu ndani ya roho yako, vuruga mizimu kwa mwili wako, huo mzimu uliotengenezwa ndani ya mwili wako inaharibu, hiyo mizimu iliyotengenezwa ndani ya mwili wako inaharibu sasa, inaharibu sasa, inaharibu sasa, hiyo roho iliyowekwa ndani ya mwili wako inaharibu sasa, inaharibu sasa, hiyo madhabahu zilizojengwa ndani ya mwili wako inazivuta, inazivuta, vunja madhabahu iliyojengwa kwa tumbo lako, iliyojengwa kwa nyumba yako, iliyojengwa kwa watoto wako, hiyo madhabahu kamata, shika nara hiyo, kamata hiyo Yesu, eto hiyo, eto hiyo, eto hiyo sasa, eto hiyo sasa, eto hiyo sasa, eto hiyo sasa, kamata hiyo, kamata hiyo, hiyo madhabahu iliyojengwa ndani ya roho yako, iliyosimamishwa kwa maisha yako, inaibomoa, inabomoa, inabomoa, inabomoa.
Simama tawala Yesu. Kwa watu wako.
Baba, kuna watu naona Baba, kuna watu wamejengewa madhabahu, kuna watu wamejengewa majina, kuna watu mili yao imetengenezewa kuwa makazi ya shetani, na kuomba Bwana ukawafungue. Kumbe watu wanatembea na mizimu ya waganga, kumbe watu wanatembea na mizimu ya uchawi, kumbe watu wanatembea lakini kuna madhabahu ndani yao. Naomba sasa kila aliyesimamishwa mzimu kwamba kila anapotembea anaonekana na mchawi, nakuita huyo mama, nakuita huyo mzee, nakuita huyo kijana, huyo mzimu uliojengwa kwake ninaubomoa leo. Hiyo maroho yaliyojengwa kwake ninayabomoa leo. Hayo majina yaliyojengwa kwake, hayo maroho yaliyowekwa kwake, ninaondoa hiyo roho, ninaondoa hiyo roho, ninaondoa hiyo roho, ninaiondoa hiyo roho ngumu, ninaiondoa leo. Wanakosa usingizi, wanakosa usingizi, wanakosa usingizi, usiku hawalali, usiku hawalali, usiku hawalali, usiku hawalali. Hiyo roho leo, roho ya nyoka, roho ya nyoka, out! Kuna wengine Bwana hata usiku wanakosa usingizi kwa sababu ya ile roho waliomwekea, na hata akiamuka usiku hana nguvu za maombi, anakuta tu ameamuka usiku, roho inataka kuomba lakini mwili unakataa. Baba, Baba, lazima huyu mtoto wako ambaye ako na huduma lakini imekamatwa na machawi, ambaye ako na mapepo ndani yake, hii jinamizi hili, hii jinamizi hili linalokufuata usiku usiku, haya majinamizi, haya majinamizi yanakufuata usiku usiku, leo ninayakemea, ninayakemea hiyo roho, hiyo roho ya jinamizi, ninaikemea sasa, ninaikemea sasa, ninaikemea sasa, roho ya jinamizi inayokufuata usiku, roho ya jinamizi inayokufuata usiku, imetoka, toka ndani yake, toka.
Usingizi. Linakata laini zake,
Katika jina la Yesu.
alafu linampea roho ya kufikiria sana. Oh Jesus. Alafu akiamuka mambo yote yanaanza kuharibika. Kuna jinamizi ndani yako linaharibu maisha yako, linaharibu ndoto zako. Oh Jesus. Baba, lazima ikombolewe hii roho, lazima ikombolewe huyu mtu. Mama lazima akombolewe, nyumba yake lazima ikombolewe. Hizi ndoto za maroho za kufa, haya maroho mabaya yanayomkujia usiku. Kuna watu wanaota ndoto mbaya, akiamuka halali tena, akiamuka halali tena. Hiyo roho leo naifanyia msako kwa anga yako, naifanyia msako, naifanyia msako, naifanyia msako. Hiyo roho mbaya naifanyia msako hapa kwa anga yako, hapa kwa anga yako. Nikutoa hiyo roho, ni kubaya sasa kwa anga yako, ni kubaya sasa. Kuna mtu ananyemelea usiku na kunyemelea, mchana na kunyemelea, ni papa papa, inaharibu hiyo roho, haribu hiyo kikosi, hicho kikosi walichokipanga, wanatuma mmoja baada ya mwingine kuja kuharibu maisha yako, kuja kuharibu ndoa yako, kuja kuharibu kazi zako, kuja kuharibu mama, mama, mama,
Jina la Yesu.
Kuna laini inazipata na Mungu sasa. Kuna laini inazipata na Mungu kwamba kuna watu kwako ambao waliungana, mmoja akishindwa anaregesha ripoti, anatuma mwingine. Kikosi cha wachawi lazima tupigane nacho leo. Kikosi cha wachawi ambao wanafanyika kwako, ambao wanakuja kwako, wanakuja kispiriti. Unakuta roho inaingia mume wako, unakuta roho inaingia kijana, unakuta roho inakuingia, inaharibu maisha yako. Ndoto ulizo nazo zimeanza kubadilika, maisha ulio nayo yameanza kubadilika, fikira ulizo nazo zimeanza kubadilika. Ninasema leo hicho kikosi, hicho kikosi kilichojipanga, wengine wanakusoma ukiwa na moyo wa hasira, wengine wanakusoma ukiwa na moyo masikini, wengine wanakusoma baba, tunaharibu mipango yao, tunaharibu mipango yao, tunaharibu mipango yao, tunaharibu mipango iliyowekwa kinyume chako, inaiharibu leo, inaharibu leo madhabahu zao, mailizi yao, ayayaya, hiyo kikao, hicho kikao, hicho kikao, hicho kikao, inarusha moto hapo kwa kikao, ayayaya, moto wake, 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 choma majina, moto wake, choma mapepo, moto wake, choma vifungo, moto wake, choma magonjwa, moto wake, choma, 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 kila roho ichomeke, kila mapepo yachomeke, choma Baba, Baba.
Choma Yesu. Teketeza Yesu.
Kila roho iliyofunika maisha, kuna giza imefunika, hiyo ni roho ya giza. Kila unalolifanya huoni mwelekeo. Naongea na mtu sasa, naongea na mtu hapa ambaye amefunikwa, lakini anajiona yuko sawa, ameingiwa na roho ambayo hakuwa nayo. Ribababababa. Wengine waliingiwa na roho kwa sababu ya mambo ya kuambiwa. Lazima hiyo roho itoke, roho ya kuvunja moyo, hiyo matatata, moto ilitumika kwako, moto ilitumika kwako, moto ilitumika kwako. Lazima niondoe hiyo roho katika jina la Yesu. Kila madhabahu yote, kila vikosi vyote, kila mapepo yote, Mungu ananionyesha ng'oa hiyo madhabahu, ng'oa uchawi, ng'oa leo, ng'oa leo. Kuna mtu alipewa habari mbaya juu ya ndoa yake. Oh Jesus. Ikaharibu future.
Ya ndoa yake. Kuna mtu alipewa habari mbaya juu ya huduma yake ikamvunja moyo.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu alipewa habari mbaya akavunjika moyo kwa yale malengo aliyokuwa nayo, na kufanya Yusufu leo kwamba ndugu zako akikupatia habari mbaya, wewe unaona kusonga mbele. Ukipewa habari mbaya unaona kuelekea. Ayayayayayaya. Daudi alipewa habari mbaya akaambiwa usimfuate Goliathi, maana ametishia watu wengi, hata wewe utaenda kukufa. Ayayayayaya. Daudi akasema, yule Mungu ninayemwabudu ninaamini hataniacha. Hata wewe ninaongea na wewe leo, ninaongea na wewe leo, ninaongea na wewe uliyevunjika moyo kwa ajili ya biashara yako, uliyevunjika moyo kwa ajili ya ndoa yako, uliyevunjika moyo kwa ajili ya uchumba wako, uliyevunjika moyo juu ya huduma yako, uliyevunjika moyo juu ya maisha yako. Hata maandiko yanasema usikate tamaa, usikate tamaa. Yesu anakupigania leo, usikate tamaa. Kuna mtu anapiganiwa, kuna mtu anatetewa, kuna mtu anapiganiwa, kuna mtu anatetewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mtego unaowekwa kwa ajili ya kunasa imani yako
Kwa jina la Yesu.
hautafanikiwa, hautafanikiwa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hata kama ni watu ulikuwa unawaamini,
Yes.
lakini walipokuja kwako walikuja na habari za kukupotosha.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Huyo alitumika tu. Wacha tukampeperushe, wacha tukaondoe hiyo roho, wacha tukaondoe hiyo roho.
Kwa jina la Yesu. Yesu. Ondoa Yesu.
Maana usipoondolewa hiyo roho, kila mahali utakapokwenda, kwa sababu roho anataka kukuokoa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Shetani anakuwinda kwa kukuvunja moyo, anajua hautawahi inuka, lakini ninakuinua leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Yesu anakuinua leo.
Yes.
Yesu anakuinua leo. Yesu Misri, kwa sababu alipewa habari mbaya, wakaambiwa watu alitoka hapo, akitoka hapo wote utahakikisha kuwa amekufa. Nakwambia mwanangu, hawataua kilichowekwa ndani yako, hawataua maisha yako, hawataua ndoto zako, hawataua maisha yako, hawataua, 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 hawatakuwa, hawatakuwa. Ninasema tena, hawatakuwa. Ninasema tena, hawatakuweza. Utasonga mbele, utawapita katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Nataka uniinue, nataka uniinue, maana mimi ninakuinua, nami nakuinua Bwana.
Nataka uniinue. Nataka uniinue. Na mimi nami nakuinua.
Naomba uniinue na mimi, naomba uniinue na mimi, naomba uniinue na mimi.
Naomba uniinue. Naomba uniinue. Naomba uniinue na inua maisha yangu.
Inua maisha yangu, inua huduma yangu, inua familia yangu, inua kipawa changu, inua kipawa changu, inua nyota yangu, inua nyota yangu ikajulikane kupitia nguvu zako.
Inua huduma yangu. Inua familia yangu. Inua kipawa. Inua kipawa. Inua nyota. Inua nyota. Ikajulikane. Kupitia nguvu.
Inua nyota yangu, nyota yangu haitakuwa mavumbini, haitakuwa kwa mzimu, haitakuwa kwa mashimo.
Inua nyota yangu. Yangu
Inua moyo wangu, inua Bwana.
Yes.
Libabosa. Inua mikono juu, mwambie Yesu, nikumbuke mara saba. Tuende moja waja, tunaenda ya kwanza, nikumbuke Bwana Yesu. Sema,
Nikumbuke Bwana Yesu.
sema tena kwa nguvu, sema, sema tena.
Nikumbuke Bwana Yesu.
Hiyo ni ya tano, hiyo ni ya sita.
Nikumbuke Bwana Yesu. Nikumbuke Bwana Yesu.
Sauti kwa nguvu.
Yes.
In Jesus name.
Hiyo inaingia.
Niinue Bwana Yesu.
Ya tatu hiyo tunaenda.
Niinue Bwana Yesu.
Ya nne hiyo tunaenda. Ya tano tunaingia.
Niinue Bwana Yesu.
Ya sita tunaingia. Sauti kwa nguvu.
In the name of Jesus.
Nataka sauti hii iende kule walikokupeleka. Nataka hii sauti iende kule kuzimuni. Nataka hii sauti iwafikie maadui. Nataka umwambie kwa jina la Yesu hautaniweza. Tamuka ya pili. Amanisha kwa roho kwa nguvu. Amua tena. Sema tena. Hiyo ni ya sita. Sema ya saba. Nataka umwambie mchawi anayekupiga vita from now. Mwambie mimi si wako, chungana na mimi katika jina la Yesu. Tunaanza ya kwanza, mwambie.
Si wako, chungana na mimi katika jina la Yesu.
Mwambie chungana na mimi, mimi si wako katika jina la Yesu. Muonye kwa mara ya tatu.
Wako katika jina la
Imuonye mara ya nne.
Mimi si wako katika jina la Yesu.
Muone kwa mara ya tano.
Mimi si wako katika jina la Yesu.
Kwa mara ya sita.
Mimi si wako katika jina la Yesu.
Kwa mara ya saba.
Mimi si wako katika jina.
Maliza ukisema ninakuchoma katika jina la Yesu. Twende kwa sauti ya moto. Hii ya moto, pasa sauti. Mwambie ninakuchoma kwa jina la Yesu. Hiyo ni ya nne, ongeza sasa. Hiyo ni ya tano, ongeza sasa. Hiyo ni ya sita, ongeza sasa. Ya saba, teketeza.
Asante. Inua mikono yako juu. Inua roho yako kwa Bwana, hata kama utafunga macho, inua hiyo macho yako kwa Bwana. Mwambie Yesu ni rehemu mara saba. Yesu ni rehemu. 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 Yesu ni rehemu ya mwisho. Ibariki. Nahitaji unifungue. Nahitaji unibariki. Nahitaji unifungue. Nahitaji unibariki. Nahitaji unifungue.
Pasa moja na mwisho, mwambie nahitaji unibariki. Katika
Asante Bwana Yesu. Umejaa neema na mamlaka na uwezo. Tuko mbele zako tukujua wewe ni mkuu wa wakuu. Watoto wako wametamka na umesikia ukiwa huko mbinguni. Laini zetu na roho zetu ziko pamoja nawe. Upendo wetu hatuwezi kusahau kwa yale uliyotutendea. Wabariki watoto wako siku ya leo. Naomba Bwana ukatendeke jambo kubwa juu ya maisha yao. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Nzuri.